Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint na bado tupo katika kipengele cha table, na katika video hii ya leo nitakwenda kufahamisha jinsi ya kutumia Gridlines na kuona umuhimu wake, lakini pia jinsi ya kutumia Draw Table, kuchora table kwa control sisi wenyewe, na vile vile kutumia eraser na kuona namna gani inafanya kazi baada ya kuweza kutumia Draw Table. So moja kwa moja wacha tuanze na Gridlines. Tayari nipo na table yangu hii hapa ambayo tayari ina full border kama hivi ambavyo unaona. Sasa inatokezea muda mwingine hauhitaji wewe table yako iwe na border. Maana yake unahitaji tu data zako zi display in form of table, lakini border zisionekane. Kwa mfano wacha tuondoe hii border katika hii table yetu hapa. Nitakuja katika design tab, then nitakuja hapa nitaondoa tu border na tayari haina border yoyote, inaonekana hivi sasa hivi. Okay, bado ipo katika table lakini hakuna border yoyote katika hii table yetu. So mfano ukichukua table kama hii, ukija zako ukiweka katika background nyeusi kama hivi, unaona the way inavyoonekana ni kama ilivyokuwa ikionekana huku, haina border yoyote ambayo inaonekana. Sasa ikitokea unahitaji kuicustomize, kuitengeneza vizuri hii table yako, lakini unashindwa kujua kolamu hii imeishia wapi, pengine row hii imeishia wapi, pengine unahitaji kuongeza height ya row yako ama kolamu yako, so itakuwa ngumu kwako kuweza kulielewa hili table lako. Sasa Gridlines inakuja kusaidia na kukuonesha wewe zile lines za mwisho wa kolamu yako ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini pia na row zako, na una uwezo wa kucustomize, na Gridlines hazitoweza kuonekana wakati unafanya presentation yako. Kwa mfano hapa ukipeleka kasa yako labda ubahatishe kama hivi, ndipo uweze kujua kama hapa ndio kuna mstari wa kolamu ya kwanza, mwisho wa kolamu ya kwanza ama row. Sasa hii sio nzuri. Kuweza kuweka Gridlines, select table yako, then baada ya kuiselect njoo katika layout tab huku juu, utakuja uta click, then huku pembeni kabisa utakuta kuna hii features ya view grid lines. Okay, so utaklik hapa kuweza kuenable na tayari unaona hapa table yangu inaonekana ikiwa na border, lakini hizi sio border. Kumbuka hizi ni grid lines ambazo zitakuongoza wewe katika kutengeneza kwako table. Okay, sasa ukiklik nje ya table yako kama hivi ambavyo unaona table yako, unaona ikiwa haina border yoyote wala grid lines zozote, na hata ukifanya presentation zile grid lines hazitoweza kuonekana. Lakini utakapokuwa unahitaji kuedit table yako na kucustomize, basi una uwezo wa kuona grid lines kwa vile umesha enabled grid lines, na utaweza kucustomize. Mfano utaweza kupunguza pengine kolamu hii iwe ndogo kidogo, ama row hii iwe height kubwa na vitu kama hivyo. So hiyo ni grid line the way inavyotumika. Nadhani utakuwa umejifunza kitu hapo, na kila utakapokuwa una practice, unafanya mazoezi, unatengeneza presentation tofauti tofauti na unatumia hizi features, utazizoea na utaona umuhimu wake zaidi utakapokuwa unazitumia. So ukiachilia issue nzima ya grid lines, wacha sasa tuangalie kwa upande wa draw table. Okay, wacha turudishe border katika table yetu hii. So nitarudisha border. Tunafahamu sote, kwa wale ambao wameangalia video zilizopita, tunafahamu vizuri tu jinsi ya kuweka border, jinsi ya kutengeneza table, lakini kuna hizi features ndogo ndogo ambazo bado hatujazimaliza, ndizo ambazo tunazikamilisha. So wacha nichague na hapa style fulani ya kuweka. Let's say nichukue hii, then niondoe header row, niondoe banded rows, ibaki table kama hivi inavyoonekana, na nichague border kama hivi. So table yangu kwa sasa inaonekana ina display katika style hii. Okay? Sasa jinsi ya kutumia draw table. Kwanza draw table inapatikana katika hii tab ya design. Utakapo select table yako, ukija katika tab ya design, hapa unakutana na hii draw table. Okay? So tutaangalia draw table kisha tutaangalia eraser the way inavyofanya kazi. Ukiweka tu kasa yako katika draw table inakuelezea hichi kitu hichi kinafanya kazi gani. So hichi inakwenda ku design your own table by drawing the cell, rows, columns, border. Wewe mwenyewe unachora hivyo vitu. Lakini pia you can even draw diagonal lines and cells within the cells. Umeona? Kwa hiyo nina faida sometimes kuweza kutumia hii draw table, japo ni simple tu, unaweza kutumia kuweza kuinsert table kwa urahisi kule kama tulivyoona katika video za awali. Lakini kama ikitokea inahitajika ku draw table wewe mwenyewe, basi unaweza kutumia ukaklik hapa Na tayari cursor yangu unaona imebadilika, imekuja katika shape ya peni ama penseli, ikimaanisha kuwa una uwezo wa kuchora hapo. So una uwezo wa kuclick na ukadrag ukachora table yako kama hivi. Okay, so utadrag na utaachia ukubwa wa table yako utaangalia, then ukiachia tayari table imejijenga kama hivi. Lakini unaona kuwa pengine kuna row moja tu tuseme, ama na column moja. Sasa itakuhitaji kuweza kuchora pia hizo cells zako ama hizo row na column, na hivyo hivyo unaweza kuchukua hii draw table yako ukaja hapa ukaweza kuchora ukapata hapo row mbili kama hivi. Lakini pia unaweza kuchora column. Una click humu ndani, usije uka click huko nje, just click humu ndani, kwa sababu ukiclick huko nje unaenda kuchora table nyingine. So click humu ndani kisha shusha, itaenda kujichora column. So tupo na 2 by 2, tupo na row mbili na column mbili. Lakini pia unaweza kuja hapa ukachora tena column nyingine kama hivi. So ni very simple, una uwezo wa kuchora table yoyote ambayo unahitaji kuweza kuichora. So naweza kuchora hapa, umeona nimechora just column katika hii row ya kwanza tu huku, lakini row ya pili hii unaona katika hii column ipo vile vile, kwa sababu just nimechora na kuishia hapa tu, sijaenda mpaka hii row ya pili. So unaweza kufanya hivyo na wewe uka practice ukaona the way hii draw table inavyofanya kazi na inavyoweza kukuwezesha kuchora table ya aina yoyote ambayo unahitaji wewe mwenyewe. So ukiachilia draw table, kuna hii eraser. Kwa hiyo uta click na eraser inajieleza, inakwambia inaenda ku remove specific borders in a table to create merge cell. Okay? Kwa mfano ukishachukua eraser kama ilivyo jina lake unaenda kufuta. Kwa mfano mimi nahitaji kufuta, let me select eraser. So nakuja hapa katika hii column ama hii mstari na image nafuta hii. Umeona, unaweza kufuta kama hivi ambavyo unaona. So unaweza kujaribu nafuta, na unaweza kutengeneza table ama shape yenye sura tofauti tofauti kwa kupitia draw table na eraser. So nadhani umeweza kuona the ways zinavyotumika hizi. So ukiachilia kuweza kutengeneza table from the scratch kama hivi tulivyofanya, una uwezo wa kuja kuedit table hii hii ambayo umeshaitengeneza kwa kutumia hii draw table. Kivipi? Kwa mfano katika table hii unahitaji kuongeza column hapa. Una uwezo wa kufanya hivyo kwa kuja ndani ukaclick ukashusha mpaka ile sehemu ambayo unahitaji kutengeneza column. Lakini ukiangalia hapa ipo tofauti, na ukiachia just imejitengeneza table nyingine. So ili kuweza kutengeneza column ndani ya table hili itakubidi kwanza uliselect hili table lako kama hivi, kisha uje uchukue zako draw table. So uta click, then utakuja humu ndani na hapa itaenda kuchora hicho kitu ambacho unahitaji kukichora, kama ni column kama hivi itakwenda itajitengeneza. Okay, lakini pia kama ni row unakuja unatengeneza hapa, umeona. Na hii hii inakuwezesha draw table kuchora shape mbalimbali, diagonal na table kama hizo una uwezo wa kuzipata kwa kutumia hii draw table. Kwa mfano wacha tuchore. Okay, kwanza itakubidi uweze kuselect table yako nje, kisha uchague draw table, then utakuja utatengeneza hapa mfano row nyingine unahitaji iwemo katika hii column hii. Okay, umeona sasa hivi tayari imejijenga kama hivyo. Kwa hiyo jaribu wewe kupractice huko kufanya mazoezi jinsi ya kutumia hii draw table na hii eraser, na utaweza kuona namna gani ambavyo ziko more powerful tools hizi, japo zinahitaji umakini na zinahitaji uzoefu kidogo kuweza kuzitumia. So ukiwa unafanya mazoezi mara kwa mara utazizoea na itakuwezesha wewe kutengeneza table ya aina yoyote ambayo unahitaji katika PowerPoint presentation ambazo unaziandaa na kuziweka zile data zako zikidisplay katika muonekano mzuri na hata kuvutia wale ambao unakwenda kuwafanyia hiyo presentation. So kama una maswali yoyote naomba niambie katika sehemu ya comment ya video hii. Mimi sina la ziada katika video hii ya leo. Tukutane katika video ambayo itafuata. Tutakuja kujifunza vitu vingine ambavyo bado hatukuweza kujifunza. So like video hii, subscribe channel yangu ya YouTube na usisahau kugonga alama ya kengele, na tukutane wakati mwingine. Asante.